Wamoja waliandamana ili kutetea kazi zao ambazo kwa wengi huonekana kama kazi duni, lakini ndio inawapa riziki yao. Hawa ni wazoaji taka wa jiji la Nairobi. Wakiwa na magari yao ya kazi, hawakuficha hisia zao kwa kile wanachosema ni kunyanyaswa na uongozi wa kaunti ya Nairobi. Hawa wote wakiwa chini ya muungano wa kusanya taka na kulinda mazingira ya Nairobi uitwao WEMAC, muungano ulio na zaidi ya kampuni 50 zinazotoa ajira ya kuzoa taka kwa zaidi ya vijana 2000.
Niko na familia, na familia wanasoma, wanakula na juu na walipie nyumba na hiyo pesa ya takataka.
Tunataka hii story ifikie Urezo. Ajue sisi mayouth hatuna hata hizo virae, unaona tunabebaga hata hii takataka na mkokoteni na ni ya kukomboa na ni ya kukomboa.
Kinachowakera ni kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi iliwaachisha kazi na kuipa kampuni moja ya kibinafsi kwa jina Creative Consolidated Systems Limited bila kufuata utaratibu unaofaa.
Tumeona ni wageni kabisa, hatujawahi waona, juzi tu ndio tumeweza kuwaona, hawajakuwa katika hii kazi.
Kulingana nao, walikatazwa kuzoa taka kutoka baadhi ya mitaa hapa Nairobi, hatua ambayo imewaathiri. Na walipofika kwenye afisi za gavana, alipokea kwa mikono miwili na kuwapa mawili matatu.
Mimi sikujua mnakuja, lakini vile nimeona mmefika, mimi nitaongea na nyinyi na zile tabu ambayo mnazo tutasuluhisha.
Kisha baadaye akaandamana viongozi wao kwenda faragani ili kujadiliana. Baada ya ngoja ngoja ya takriban nusu saa, mwenyekiti wao akawasili na ujumbe kutoka kwa gavana.
Tutaandika barua ambapo governor amesema siku ya Jumatatu. Hiyo barua inafaa kuwa imekuwa received kwa ofisi yake. Kila kampuni uandike kampuni yako, how many companies, I mean the number of companies, the number of vehicles per each company, the employee, the youth wale wameajiriwa kwa hiyo kampuni, na takataka yenu mmekuwa mkidambu wapi.
Walipotawanyika, wengi wao walikuwa na swali moja: mbona gavana mwenyewe hakuja kuwapa jawabu baada ya kikao cha faragha?
Wasemao husema kwamba amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Baada ya kuandamana hadi kwenye afisi za gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero, ikafikiwa kwamba jamaa hao warejelee kazi yao mara moja, huku wakisubiri uamuzi siku ya Jumanne juma lijalo. Tom Wanjala, Citizen Nipashe, Nairobi.